Yes, leo Engineer Hersi Said alikuwepo kwenye kipindi cha Power Breakfast pale Clouds FM. Amezungumza vitu vingi ikiwemo ujenzi wa uwanja wa klabu ya Yanga, lakini amegusia swala la Feisal Salum Feitoto. Na nikinukuu katika kile ambacho alikizungumza kuhusu swala la Feisal, anasema sitaki kwenda mbali, ila mimi naamini kuna kitu nyuma ya Feisal kinachomsukuma kufanya haya. Kuvunja mkataba inaruhusiwa, lakini pale ambapo pande zote mbili mnapokuwa mmeshindwa kufikia makubaliano, kitu ambacho kwa Feisal hakipo, kwa sababu Yanga tumetekeleza yote ambayo anapaswa kutekelezewa Feisal, hivyo mamlaka zikamtaka Feisal kuendelea na mkataba wake. Tumempa Feisal machaguo matatu: moja, arudi kutumikia mkataba wake. Kama tatizo ni maslahi, aje tuzungumze, kwa sababu upande wa Yanga hatuna shida na kumboreshea maslahi yake. Chaguo la tatu, anasema klabu ya Yanga inayomtaka Feisal ije tuzungumze nayo, sisi kama Yanga wala hatuna shida. Huyo ni Engineer Hersi Said ambapo amezungumzia swala hili la Feisal. Akaendelea kusema kwamba Feisal hajawahi kuwa na tatizo la kinidhamu. Engineer Hersi anasema Feisal ni moja kati ya wachezaji bora na wenye nidhamu ambao tumewahi kuwa nao Yanga hadi leo. Katika wachezaji ambao niliwakuta Yanga, yeye ni mchezaji mkongwe zaidi kati ya wote, sababu hakuna yoyote aliyesalia hadi leo pale Yanga isipokuwa yeye. Lakini pia hajawahi kuwa na changamoto yoyote ya kinidhamu. Alikuja akiwa mdogo, ndio maana akapewa jina la Feitoto. Akaendelea kusema Engineer Hersi kwamba kama GSM tuliwahi kumuita Feisal na kukaa naye kujadili maslahi yake ambayo hayakuwa madogo hata kwa wakati huo. Alikuwa akipokea mshahara wa shilingi milioni 1.5 na tukamuongezea hadi shilingi milioni 4 kwa mwezi pamoja na signing fee ya shilingi milioni 100. Kuna watu wanauliza kuhusu maslahi ya Feisal ikiwa sisi tuliyaboresha tangu mwaka 2020. Sitaki kwenda mbali zaidi, ila mimi naamini kuna kitu nyuma ya Feisal kinachomsukuma kufanya haya. Huyo ni Engineer Hersi Said akiendelea kupasuka mengi kuhusiana na sakata hili la Feisal Salum Feitoto, na akasisitiza kwamba Feisal bado analipwa mshahara na Yanga. Anasema Feisal ndio anaendelea kupokea mshahara kutoka Yanga na amepokea hadi mwezi Januari, lakini baada ya hapo akaunti yake ilianza kuwa na shida kwa kuwa inarejesha pesa, ila kila mwezi tunamuingizia pesa lakini zinarudishwa na ushahidi tunao. Tumeomba akaunti mbadala ili tumwekee pesa zake. Atakapotupa akaunti hiyo sisi tutamuingizia pesa zake zote. Engineer Hersi amezungumza vitu vingi, lakini pia kuhusiana na swala la uwanja. Unakumbuka katika kampeni wakati akiwania urais kwenye klabu ya Yanga aliahidi uwanja. Anasema kuhusu ujenzi wa uwanja, tuna kiwanja Kigamboni, lakini pia tuna eneo ambalo lina jengo la klabu pale Jangwani. Sisi binafsi tumependelea kujenga uwanja wetu pale Jangwani na tayari taratibu zimeshaanza katika kulitekeleza hilo. Maneno yake hayo Engineer Hersi Said wakati akiwa kwenye kipindi cha Power Breakfast pale Clouds FM. Anasema hakuwahi kuwaza kuwa kiongozi katika klabu ya Yanga. Katika moja ya nukuu ya kile alichokizungumza anasema sikuwahi hata kuwaza kama kuna siku nitakuwa kiongozi wa klabu kubwa. Ni kitu ambacho kimetokea kutokana na mfululizo wa matukio ambayo yamefanya leo nimekuwa kiongozi wa Yanga. Anasema Yanga nimekuwa nayo kwa muda mrefu. Nakumbuka mwaka 1992 mzee wangu alikuwa anasikiliza mpira kwenye redio. Anasema hapo ndio niligundua kuwa mzee wangu alikuwa shabiki wa Yanga, na baada ya hapo ndio nikawa shabiki wa Yanga. Baadaye nikawa mwanachama. Baada ya hapo GSM ilipoingia katika uwekezaji na Yanga ndipo nikapendekezwa kuwa rais wa Yanga. Maneno yake hayo Engineer Hersi Said. Kuhusu mabadiliko amegusa kuhusiana na mchakato wa mabadiliko wa klabu ya Yanga na kusema kwamba Yanga imechagua mchakato ambao ni sahihi, na anasema kwamba kuna wakati ulifikia Yanga ilihitaji msaada kutoka kwa watu ambao wamepiga hatua katika biashara ya mchezo wa mpira wa miguu, na hapo ndipo walipoingia miguu miwili na kuomba msaada kwa La Liga. Nafahamu La Liga kule nchini Hispania, ambapo kupitia kampuni inayoongoza ligi kubwa za mpira wa miguu nchini Spain, na baada ya hapo matokeo yakawa ni mafanikio tu haya ambayo yanaonekana kwa klabu ya Young Africans ya Dar es Salaam mpaka hii leo. Basi huyo ni Engineer Hersi Said, na mimi sina la ziada. Nite Khalid Msabaha. Chao.
Subscribe, bonyeza kengele, share Khamsa TV. We are the best.